Mtazamaji, wakazi wa mtaa wa Owino Uhuru, kaunti ya Mombasa, wamesakamwa na kero huku wakiuguza makovu ya athari za madini ya risasi. Siku moja baada ya mahakama ya rufaa kubatilisha uamuzi wa kuwalipa fidia ya shilingi bilioni 1.3 kwa madhara yaliyotokana na sumu ya madini hayo. Wanahabari wa NTV walirejea katika mtaa huo wa Walalahoi ili kutathmini hisia zao na hali walioachwa na makovu kutokana na athari hewa sumu ya kiwanda cha risasi kilichofungwa. Mwanahabari wetu Hemed Abdalla ana uketo wa taarifa hiyo.
Miaka ya nyuma mzee huyu alikuwa mzima bila kilema chochote, lakini sasa ni mlemavu kutokana na athari za hewa sumu waliovuta nyakati za kiwanda hicho.
Ukaambiwa mimi katika hali hatari ambao sitakuwa na maisha mzuri, manake hiyo chuma iko kwa mwili wangu ni nyingi. Kweli nimekuwa kiwete ambao mguu pande moja amekufa kabisa.
Yamkini sumu hiyo ilisababisha vifo na baadhi ya wajawazito kupoteza mimba zao. Kiwanda chenyewe kilifungwa kwa amri ya serikali, lakini makovu ya waathiriwa yametoneshwa na uamuzi wa mahakama kubatilisha fidia walioahidiwa ya shilingi bilioni 1.3.
Na ni uchungu sana, maana wengi wamefariki, watoto wamefariki, wamama wengine mimba zimetoka, wengine hata vizazi vimetolewa. Hivi saa hizi mimi siwezi hata kuchuchumaa, siwezi fanya kitu, ni kwa sababu ya madhara yale ambayo nilikuwa nimepata.
Manake wengine hata sasa hii wengine hazai. Waume wengine hapa hawezi kulala na bibi yake kwa ajili hiyo kitu amemaliza. Iko waume kwa nuru hawezi kuzaa.
Ni sauti ya wanyonge inayokosa sikio hapa Changamwe. Kijana huyu ambaye tunaificha sura yake kwa jinsi sumu ilivyomwathiri usoni, ni mmoja wa walioachiwa kilema cha maisha utotoni, ila sasa afueni imemtoka.
Kwa hivyo Rais, twakuomba tu utuonee huruma, yani huruma tu. Safari tangu tuende nao ni karibu miaka 10 na hatujaona matunda yoyote. Kila kukicha sisi tunazidi kuumwa, hatujui si tuko hivi watoto wetu watakuwaje.
Lakini haki zimeonekana kugonga mwamba pale mahakama ilipofutilia mbali agizo la kuwapatia fidia wananchi katika maeneo haya. Hemed Abdalla, NTV, kaunti ya Mombasa.
Mtazamaji wangu, tukisalia pwani ni kwamba